Akizungumza na waandishi habari leo Oktoba 21, 2020 jijini Dodoma, Bwana Mwapagata amesema kamati zote za maandalizi zimekamilika ambapo watatangaza vivutio vilivyopo katika makao makuu ya nchi Dodoma pamoja na shughuli zinazofanyika na kuhubiri amani ya Tanzania.
Ningependa kutoa rai yangu kwa vijana wa Tanzania na wananchi wa Tanzania nzima kwa ujumla. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha tunatembea vifua mbele, ambacho tunasema ni ulisi wa nchi yetu sisi, ni amani. Cha kwanza katika uchaguzi huu ambao uko mbele yetu, napenda kuwashauri vijana tuweze kuilinda amani ya nchi yetu, tusikubali kurubuniwa tukaja tukaharibu amani ya nchi yetu. Niweze kusema kwamba sisi tumejipanga as kamati ya Karibu Dodoma Festival kuhakikisha tutakwenda kuhubiri amani, kuhakikisha tutakwenda kuonyesha mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais sisi ametufanyia kama Watanzania au kada zilizoguswa kwa namna moja ama nyingine. Lakini cha tatu, ningependa kwanza nianze kutoa shukrani kwa uongozi wa mkoa wa Dodoma, nikimaanisha kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini napenda nipeleke shukrani zangu za kipekee kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa kutupokea kama vijana na kutuelekeza na kutupitisha katika njia sahihi.
Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu kwa Watu Wenye Ulemavu Tanzania, Peter Sarungi, ametoa wito kwa makundi maalum ikiwemo vijana, watu wenye ulemavu kwa mstari wa mbele katika kutunza amani.
Lakini jambo la pili, vijana hao hao ndio watu ambao tunadhani wanaweza wakatusaidia katika kulinda amani. Wanasema kwamba kupiga kura ni haki, lakini vile vile ni wajibu wa kila mmoja wetu kulinda amani. Amani yetu hii ambayo inatufanya mpaka sasa hivi tunakuwa na demokrasia, tunakuwa na ushiriki wa vijana katika maendeleo, katika uchumi, katika siasa, ni kwa sababu ya amani. Na amani inakuja kwa kuzungumza, amani inakuja kwa kutii sheria, amani inakuja kwa kufanya mambo ambayo yanaweza kuipeleka Tanzania mbele.
Nao baadhi ya wananchi jijini Dodoma walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Anna James, ni mjasiriamali, ni mwenyekiti wa wanawake wafanyabiashara ndani ya jiji la Dodoma ambao tuko takribani wanawake 667 ambao tumekumbuka kwamba ujasiriamali ni zana ambayo inatulinda wakina mama na ni jambo la msingi ambalo Rais ametujengea fursa ya kipekee.
Kwa majina naitwa Alidi Abdalla, mwakilishi wa vijana bodaboda. Kiukweli changamoto kubwa imekuwa kwetu sisi vijana. Vijana tumekuwa tuna changamoto kubwa kwa sababu sisi ndo tumekuwa watu wa kushinda vijiweni na kucomplain kuhusu uongozi, mambo serikali kwamba imetufanyia nini, imetufanyia nini.
Kwa majina naitwa Mariam Fentu, ni mjasiriamali, msindikaji. Mimi nawaasa wanawake wenzangu, hichi tulichokipata tukishukuru na tukikumbatie. Na washauri wanawake wenzangu, tutunze amani ya taifa.
Tamasha la Karibu Dodoma linatarajiwa kufanyika mwishoni mwa juma hili ambapo ni kukutanisha vikundi mbalimbali ikiwemo watu wenye ulemavu, wajasiriamali na wabunifu wa sanaa mbalimbali. Lengo ni kuyatangaza makao makuu ya nchi Dodoma.